Naye.
Yaani vipengele vingi asha kuniambia, somo la moja, somo la mbili. Kuhusu mume wake anamchipuka sana nini. Asha kumpa hadi talaka moja. Hadi hapo alipo ana talaka moja.
Ndio.
Na ana mwanamke mwingine, huyu bwana wake ana mwanamke mwingine ni mjamzito sasa hizi.
Ndio.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Bana mtazamaji, tupo na Azizi kaka yake na dada yetu fundi ujenzi. Usimuone mavazi yake, ametoka site, amekuja hapa kusikiliza issue za dada yake. Kwa hiyo usije ukaanza kumjaji mavazi. Kaka, inakuaje?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Unaongea sauti ya chini sana. Unaumwa?
Hamna simu.
Sawa.
Uchovu wa kazi tu.
Sawa, pole na kazi bana.
Hamna shida.
Na samahani tumekuchomoa kazini.
Ndio.
Ulikuwa na majukumu. Sawa.
Basi hamna shida.
Sawa. Mimi alinitafuta huyu dada yangu nadhani ni juzi kwenye mitandao ya kijamii, akaniambia bwana, mimi naishi sehemu inaitwa kijiji cha Mpumbe.
Ndio. Ndio.
Nina changamoto, akanisimulia kuhusu matatizo ya yeye na mume wake, nadhani unayafahamu.
Nafahamu, asha kuniambia.
Na mimi nikamwambia kwamba sawa, tutazungumza. Leo nikamtafuta, akaniomba nimfuate, nikamfuata mpaka kule kijijini kwao.
Ndio.
Nikafika naye hapa na tukazungumza vizuri. Sasa katika mazungumzo yetu, kabla hatujafanya chochote, akaniambia mimi nina kaka yangu ambaye ndo kama kiongozi wa familia yetu kwa sababu ndio mwanaume pekee.
Ndio.
Kwa hiyo ni vyema ungemuita pia na yeye tumpe nafasi ya kumsikiliza.
Ndio.
Lengo tulikuwa tunataka tumuite mume wake tuzungumze naye ambaye amemwacha wewe. Sasa tukawa nataka tusikie kutoka kwako. Unalionaje hilo? Na matatizo ya dada yako umeyapokeaje?
Na matatizo nimeyapokea na nishawahi kumuelekeza yani. Huyo mume hamfai, achana naye.
Unahisi kwa nini hamfai na achane naye?
Yaani vipengele vingi asha kuniambia, somo la moja, somo la mbili. Kuhusu mume wake anamchipuka sana nini. Asha kumpa hadi talaka moja. Hadi hapo alipo ana talaka moja.
Ndio.
Na ana mwanamke mwingine, huyu bwana wake ana mwanamke mwingine ni mjamzito sasa hizi.
Ndio. Unahisi hayo tu yanatosha kuimaliza ndoa yao?
Hapo. Hapo hamna ndoa tena hapo.
Hamna ndoa.
Arudi nyumbani tu.
Kwa hiyo maana kwa upande wako hutaki tuendelee na chochote cha kuwarudisha pamoja?
Hawezi kuwarudisha.
Sawa. Uliposikia sasa dada yako anaambiwa issue za kwamba yeye hazai na nini na ndugu wa mume wake, ulikuwa unaipokeaje kwa upande wako?
Hiyo mipango ya Mungu. So kwa Mungu ndo anajua na zao wazai.
Na changamoto kubwa anasema kwamba mume wake alikuwa anamshawishi waende kwa waganga, jambo ambalo yeye alikuwa halitaki.
Sijajua, labda naweza kaenda na asipate au damu labda asiendane damu. Hiyo ipo.
Kwa hiyo unashauri kipi ambacho tukifanya?
Ashapata mwingine huyo bwana wake na mwanamke mwingine aliyemweka mimba. Ndio aishi naye yeye, sisi tarudi.
Dada, umesikia?
Nimemsikia.
Una kipi cha kumwambia kaka yako? Yeye msimamo wake ndio huo.
Kakaangu, mimi kwa tunaomba.
Ndio.
Bora tumuite tuongee hapa yaishi. Kwa sababu kakaangu najua mimi toka nimeanza kukua, mimi ndo alikuwa mtu wangu wa kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi kubadilisha maisha tena. Kwa hiyo naomba tu apigiwe simu aje hapa. Mkae mwelekeze, labda atawaelewa.
Ila mimi naona hapana.
Kwa nini unaona hapana kaka? Yaani unakataa afu maelezo yako ni mafupi. Labda ungetuelekeza kwa nini unahisi labda haifai tena. Ikiwa huyu kule kuna vitu vyake vingi ameviacha kama mahali ambazo ametafuta na yule mwanaume au hajatafuta naye kitu.
Kutafuta sio shida. Na mali si zipo zinatafutwa. Akitoka anaweza kupata mwanaume mwingine akaanza naye maisha. Sio lazima hivyo.
Kakangu, mimi naomba nisaidie.
Ndio.
Muiteni tu hapa tuje tuongee, anaweza akaisha.
Sister, mtasumbuana sana. Na malalamiko mimi ndio nayapata kila siku. Ni mkichokozana tu mnakuja kwangu mimi. Kwa ukiwa kama dada yangu yani, achana naye. Mali sio kitu.
Kaka, unajua yule mimi nampenda sana. Naomba tu nisaidie kakaangu. Naomba nisaidie kakaangu arudi.
Mi bado nampenda, na haya masuala ya kusema labda sizai yanaweza akaisha.
Na wewe kaka, kwa upande wako hujafikiria labda kumpeleka dada yako kwenye vituo vya afya ili kujua kama tatizo ni lake au la mume wake kwenye upande wa kuzaa?
Na hapo sikufikiria.
Inatakiwa ufanye hivyo, wewe si ndio kiongozi?
Ndio.
Inatakiwa ufanye hivyo. Dada usilie, dada, usilie, usilie. Mimi nashauri kaka, najua wewe ndio una mamlaka nayo, ni dada yako.
Ndio.
Mimi hata sio ndugu yangu, ndio tumekutana tu. Nashauri hili jambo inatakiwa tulijue kiundani, kwa sababu katika vitu ambavyo amenielekeza hapa, ameniambia huko mtaani kuna story hata kwamba huyo mwanamke ambaye anaishi na mume wake ana mwanaume mwingine ambaye inasemekana ndo anahusika moja kwa moja na ujauzito wa mume wake. Si ndio uliniambia hivyo? Tufuatilie hili. Inawezekana ikawa kuna ukweli umejificha, ambapo yawezekana haya matukio ya uongo yamempumbaza huyo mume wake. Inawezekana, kwa sababu mimi nafanya hiki kitu siku nyingi na nimekutana na visa vya watu wengi sana.
Ndio.
Kwa maana yake kuna vitu vingine kaka, usikute hata mume wake yupo tu kwenye dimbwi tu kwa amepagawa. Yupo kwenye dimbwi la uongo, amejazishwa hivyo nini, amekaa muda mrefu hana mtoto, mtu amekuja siku mbili tatu tu amemshikia mimba, ndo anaona kabisa ameyaweza maisha. Ila tukishirikiana kwa pamoja kutafuta ukweli, then hata kama ndiyo ni kweli, basi kama anamuacha tujue leo anamuacha.
Ndio. Basi sawa.
Isiwe hivi talaka moja tu dada yetu anakuwa nje ya panda, ajui kama ameachwa au bado ni mke wa mtu.
Ndio.
Ikiwa mume wake tayari ameshamchukua mwanamke mwingine. Kwa hiyo kama anamuacha pia leo tujue kwamba anamuacha.
Basi bora iwe hivyo. Kama anamuacha tujue anaachana kabisa.
Ila sasa sisi tunatakiwa kwa pamoja tushirikiane.
Ndio.
Yaani wewe, mimi na dada yetu Feti hapa tushirikiane.
Ndio.
Kwa sababu mimi nimefika mpaka nyumbani kwao na nimeona mazingira ya nyumbani kwao sio mazingira mazuri.
Ndio.
Kwa mwanamke ambaye alikuwa na mwanaume wake na ameishi miaka yote, anasema ameishi miaka 5 ya ndoa, hapo acha uchumba, hakutakiwa kuishi vile. Manake ilitakiwa awe na chochote kitu mpaka hapa alipofikia. Kaka, sijui umeelewa.
Nakuelewa.
Kwa hiyo tafadhali sana na kuomba uruhusu hili jambo liendelee, lakini na wewe pia ukiwepo hapa tunashirikiana.
Basi sawa, nimeelewa.
Hapo umeelewa?
Nimekuelewa.
Kitu kingine natamani uniahidi kwamba utafuatilia hilo jambo la kujua kama dada yetu ana tatizo au la. Na kama ana tatizo, mbona kuna tiba siku hizi? Zipo tiba. Zipo tiba. Tujue. Hata kama hiyo tiba ina gharama, mimi nitashiriki, wala hamna shida.
Basi hamna shida.
Kwa sababu hakuna mtu anaoomba ugumba. Ni matatizo tu yanatokea ya hapa na pale. Na muda mwingine unakuta matatizo ni ya wanaume, ila kwa kuwa jamii ishajijengea kwamba ugumba ni wanawake tu, ndio maana wanawake ndio wanakuwa wananyanyasika.
Ndio.
Sijui umeelewa kaka?
Nimekuelewa.
Sawa. Kitu kingine, tumejipangaje kwenye kumsupport huyu kwenye kuendesha maisha yake hata kama asiporudiana na mwanaume wake?
Na mimi nipo nitampambania kama dada yangu.
Ananiambia anafanya shughuli za kuuza bagia, si ndio? Si ndio? Maana lazima tumsupport.
Tamsupport.
Na mimi natamani sana jambo la kwanza la kumsupport ni kwenye nyumba.
Ndio. Mimi fundi ujenzi mjomba.
Nyumba. Sasa kama ni fundi ujenzi tunaweza kushirikiana kaka.
Basi hamna shida kuhusu hilo.
Tunaweza kushirikiana tukajua hata tofali zinafyatuliwaje, tofali ngapi zinahitajika, tujue hata apate tu hata vyumba viwili.
Kuhusu kulala wala siwaza. Kisha na mume, mimi nitazingatia kama dada yangu.
Unaona kwa nini unapush sana achana na mumeo?
Visa vingi.
Vipi ndugu wewe kama kaka kiongozi, umeshawahi kumtafuta shemeji yako na ukazungumza naye? Na huaga anakujibu vipi?
Sija kumtafuta sana ila hatuna muunganiko naye.
Huna ukaribu naye.
Ukaribu naye sina.
Kwa nini?
Niko mbali nao kidogo. Sababu wanapokaa wao na mimi tofauti.
Kutokana kwa hiyo hujalifuatilia ile maana.
Sifuatilia. Ila mara nyingi wananipigaga simu wananielekeza.
Ndio, anakupigia mwenyewe dadako. Sawa. Maanake sasa hivi unasema tumpigie mume wako.
Ndio.
Lakini tukimpigia mume wako hapa kuna baadhi ya vitu hatutovipata. Kwa sababu mimi mbali na yote natamani pia kujua hiyo taarifa alionipa ni kweli. Kweli ujauzito sio kwake kama wanavyosema maneno ya waambia huko mtaani, natamani kujua. Usikute kweli amembambikia, alipoona kwamba wewe umetoka kwa ishu za ugumba, yeye akajifanya kubeba mimba kwa lengo tu la kumchanganya na kuchukua visenti vyake kama ulivyosema.
Kwa hiyo hapa tukianza kumuita mume wako kuna taarifa tutazikosa. Unaweza kupambana kupata namba ya huyo mwanamke ambaye amechumbiwa na mume wako?
Namba yake ipo, nilikuwa naye. Siku moja alishawahi kunitumia message.
Alikutumia message? Alikwambiaje?
Alinitumia message tu kwamba niachane na mume wake. Mume wake mtarajiwa yani.
Naweza nikaona message au haipo?
Ipo.
Kumbe dada yangu na smartphone kabisa.
Nirudi naye wakati kipindi nipo naye.
Ah, ni zile za kulipia. Unalipia kwa siku shilingi ngapi?
700.
Kila siku 700. Ah, ila kikubwa kuwe na nanio.
Kubwa mawasiliano.
Kikubwa mawasiliano. Hata kama ni simu ndio ya mkopo kila siku analipia 700, ila kikubwa mawasiliano. Maana ni mkopo wa muda gani?
Mwaka mzima.
Mwaka mzima. Kila siku 700. Sawa. Nani nadhani hapa kuna pattern. Tuione tu hiyo message, baada ya hapo tujue tunafanyaje. Asante. Bana dada yetu ametoa loki hapa. Lengo message sasa hujaniwekea. Lengo tuione hiyo message ambayo alitumiwa, naweza nikasema na mke mwenza. Kwa hiyo baadaye ndio ukajua kama ametuma yeye.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ulimjibu?
Ah, mimi sikumjibu kwa kweli.
Uliona haina haja ya kumjibu? Sawa.
Unajua nasumbua saa nyingine.
Ina staki. Sawa. Bana, hii ni message dada alitumiwa. Ilikuwa Disemba hii. Kumbe ni muda ya mambo eh?
Ndio, hiyo message sijawahi kuifutaga, niliacha tu.
Anasema wewe tasa, kaa mbali na maisha yetu. Nimesikia maneno yako mengi unaongea kwa kina mama na ya kwamba mimi nimekuchukulia bwana. Sasa mtu ndani ya miaka 5 hakuna hata mimba ya bahati mbaya, unategemea mwanaume gani atakuvumilia? Na ulivyokomaa mwanamke unashindwa hata kuipetipeti ndoa yako. Sasa mume ni naye na ninatamba naye. Achana na maisha yetu, kaa mbali. Na kama una mpango wa kutaka kujiua, ni bora ujiue upotee. Ni bora ujiue upotee kabisa, wala hakuna anayetaka kukuona na hakuna atakayesikitika. Ila kaa mbali na mume wangu, kujitumia message na kupigia pigia simu zako naziona, mimi ndo nakata. Kaa mbali, kaa mbali kabisa, mgumba wewe. Pole dada, pole pole.
Oh.
Hayo ni maneno tu, hata kwenye kanga yapo. Au kaka unasemaje?
Ah, mimi naumia na hizo message.
Unaumia? Ila ni maneno tu. Yaani unajua nini? Ili maneno asikuumize, wewe usiyape nafasi.
Ndio.
Yaani ukiapa nafasi ya kuyadiskasi, kuyawaza ndo yatakuumiza. Kwa hiyo nafikiri kwa mfano mimi naambiwa maneno mangapi na watu? Huwezi pendwa na watu wote hapa duniani.
Hiyo ipo.
Usitafute kupendwa.
Hiyo ipo.
Wewe ishi maisha yako. Kwa hiyo dada, hizo messages zikunani? Wewe kaka, ulivyosikia kwamba dada yako amefanya jaribio la kutaka kujiua, ulijisikiaje? Hiyo taarifa uliipokeaje?
Kwa kweli niliumia sana.
Kwa maana ndo mkamkimbiza hospitali.
Tukamwaisha hospitali.
Hiyo siku ilikuwaje dada? Siku ya tukio.
Baada ya kunitumia tu hiyo SMS. Yaani nikajiona tu ni bora nipoteze uhai wangu kuliko kukaa na mambo mengi. Sababu ule mume wangu ule ana matatizo.
Wakati wana ndugu zake nao ndo walikuwa wanakusimanga. Da.
Mume wangu na familia yake ina matatizo. Kwa hiyo nikaona ya nini niendelee kuwafuatilia. Basi mimi nikanunua yangu sumu nikakaa nikajinywa zangu.
Ah, usirudie tena kwa kitu sio kizuri. Niahidi kwamba utarudia.
Sitarudia tena.
Sawa. Basi ni namba hiyo si ipo? Hiyo hiyo hamna shida. Meja Senge, naomba unisaidie simu yangu eh. Naomba unitajie namba hiyo. Bana, chukua namba ya mke mwenzake nampigia. Nitajaribu kumshawishi afike hapa. Ikiwezekana amefika, tutazungumza naye hapa. Ikishindikana tutamfuata anapoishi. Si unajua anapoishi? Si ndio kwako kwanza?
Ndio.
Tutamfuata huko huko alipo.
Lengo tuzungumze naye. Naamini tuanze na yeye kwanza. Naamini tuanze na yeye.
Sawa.
Namba?
07 78 23 33 20.
Nampigia tuzungumze naye. Halo? Halo?
Halo, halo.
Habari?
Salama za kwako?
Salama. Habari za
Mzima.
Sawa, naongea na Latifa.
Ndo mimi naongea na nani?
Sasa mimi naitwa Gaston Bando. Ni afisa wa kampuni ya mikopo ya kina mama na kina dada. Sasa tulikuwa hatuna tawi letu katika wilaya hii. Sasa mimi sasa hivi ndo tumeanzisha ni branch yetu ya kutoa mikopo kwa kina mama na kina dada. Sasa tulikuwa tunatafuta mawakala wa kufanya shughuli yetu ya kuwatambua vikundi mbalimbali ambavyo tunataka kuvikopesha, kukopesha pesa na kukusanya pesa.
Ndiyo. Ndiyo.
Na sisi mshahara wetu ni milioni 1 kwa mwezi. Sasa kuna mtu ndo amenipatia namba yako hii wa hapa Mpumbe. Akaniambia mtafute huyu dada anaiweza hiyo kazi. Sasa nilikupigia kukuuliza, je, unaweza au nimekosea njia?
Hiyo kazi mimi naiweza. Ila sema siku hizi matapeli wamekuwa wengi, usije kwa wamenipigia hapa kumbe tapeli, unataka kunitapeli?
Hapana, kwa nini kutapeli?
Maana namba ngeni, siwezi jua mimi namba yangu nimeipata wapi.
Namba yako nimepewa na mtu tu ambaye hata mimi mwenyewe simfahamu. Maana sisi tulikuwa tunatafuta watu, kwa hiyo mtu akawa tu watu mbalimbali wanatoa mapendekezo. Sasa labda kukuthibitishia kwamba mimi sio tapeli. Matapeli waga wanatakaga pesa, si ndio?
Ndio.
Ila mimi ninakutumia wewe pesa. Usikate simu.
Ndio.
Usikate, usikate. Wewe tulie hivyo hivyo. Hii namba yako sinapokea pesa?
Ndio.
Ni mtandao gani? Airtel?
Eh.
Jina lako ni Latifa Saidi Uwesu?
Ndio.
Au nimekosea?
Latifa
Saidi Uwesu.
Rashidi.
Latifa Rashidi Uwesu. Nimeona. Sawa. Subiria tu hapo kidogo. Sawa, nimekutumia kiasi cha shilingi 50,000, umeiona? Au mpaka ukate simu ndo utaona?
Ndiyo, nimeiona.
Umeiona?
Eh.
Sawa, hiyo kukuonesha kwamba mimi sio tapeli.
Kwa hiyo kwamba yaani labda niulize sasa hivi uko wapi?
Mimi niko hapa hapa, kuna sehemu moja wanaita kwa Chinga Msomi, huaga ni sehemu ya watu kupatapata vinywaji hivi hapa kwa Chinga Msomi, ndo niko hapa. Na hata huyo mtu ambaye amenipa namba nilikuwa naye hapa muda sio mrefu, akaniambia ongea na huyo dada anaiweza hiyo kazi. Kwa hiyo nitaka tu nijue kwamba unaweza au la, tutafute mtu mwingine.
Kazi naiweza, wewe tu hapo.
Sawa. Tunaweza tukaonana hapa kwa Chinga Msomi?
Ndio.
Basi sawa. Wewe fika hapa kwa Chinga Msomi. Mimi ni mtu wa amani kabisa, wala sina tabia yote ya kihalifu. Na niko eneo la wazi tu hapo, ukifika kwa Chinga Msomi. Umeshaifika hapa kwa Chinga Msomi?
Siishi mbali na hapo.
Hauishi mbali na hapa? Basi njoo kwa Chinga Msomi. Ukifika tu utanikuta mimi nimekaa eneo la wazi kabisa. Sasa
Sawa, ila nikija pesa yako sikurudishi.
Hata mimi mwenyewe sitaki kurudisha. Yaani hiyo nilikuwa nataka nikupe tu kwa ajili ya uaminifu. Kwani nadhani mimi nilisema nataka nirudishie?
Imeisha hiyo. Ndio hivyo tu nimekwambia.
Sawa, kwani wewe pesa ina nafasi gani kwenye maisha yako? Kubwa sana eh?
No. Pesa ndo kila kitu. Bila pesa unaweza ukaishi?
Basi kwenye uweze. Basi kwenye hii kampuni yetu nadhani hela utaichoka wewe kwa sababu hela mzunguko wake ni mkubwa. Kwa hiyo kwa mfano sasa hivi tukikupa milioni 30 ukawape kwenye kikundi, wewe umewahi kushika milioni 30?
Sijawahi.
Kwa hivyo vitakuwa vitu vya kawaida. Kupewa milioni 30, 50 uwape watu wa 20 ngapi utachezea sana. Kwa hiyo nadhani ufike hapa tuzungumze, maana nataka niondoke.
Hamna shida. Chap kwa haraka.
Basi sawa, hamna shida.
Poa.
Haya. Dada una Mungu? Sasa hapo ni una Mungu au ni kwa ajili ya tendency ya watu au huku kupenda hela?
Si umetaja pesa? Hapo ungemwambiaje na swala lake singekuja.
Aya, singekuwa rahisi kuja.
Bora hata
Si ndio kaka?
Hivyo.
Bora ulivyomwambia masuala ya pesa hapo ndo anakuja.
Huyu mtu mwingine tu ananipigia. Mambo ya kwa ingekuwa sawa pesa hata wewe ungeenda. Ile mtu anakuita umjui akujui.
Inategemea sasa. Ameniita kivipi? Sio kuniambia tu njoo chukue pesa afu simjui. Hiyo haiwezekani.
Kwa hiyo njia tu tumia si ni nzuri.
Bora hata ulivyonitumia hivyo angalau imani ya kuja anayo kwa sababu hela si ipo. Na amekwambia kabisa kwamba hawezi kurudisha.
Hamna shida. Yaani dada yangu 50,000 sio kitu kwenye kutetea uhai wako wewe, maslahi yako wewe na maisha yako wewe. Mimi Mungu atanibariki tu zaidi ya hiyo. Kwa hiyo hata sinaga wasiwasi. Lakini hata kama asipotokea, si naweza kurudisha muamala. Labda akatoe sasa hivi. Ila mimi nimeiweka hii, najua itakuwa rahisi kufika kuliko nisingeweka kitu.
Ndio.
Brother, tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Dada, tuko pamoja?
Ndio.
Mtazamaji, tunamsubiri huyu dada afike. Tuone kama atafika. Asipofika basi sisi tutaingia nyumbani kwake moja kwa moja.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.